Kuna mwingine anauliza, anasema kwamba amefunga saumu ya sunna lakini katikati ya mchana hivi akanywa maji. Vipi, aendelee na saumu yake ama ndio basi tena apige msosi?
Alhamdulillah, kama mtu amefunga somo ya sunna Sheikh Jaafar na katikati amekunywa maji, kwa yeye anakumbuka kumbukumbu anayo, hana somo huyu, aendelea kama usema wewe ale msosi wake tu, hana somo madamu somo sunna.
Naam. Kama saumu ya sunna. Aha.
Kunywa maji yeye wakati kunywa maji anajua hajasahau, hajaghafilika, somo yake hana somo. Lakini kama ameghafilika hajui, kama anakumbuka azuie maji, aendelee kufunga somo yake ni sahihi,
Ndio. Ndio. Shukrani sana mtazamaji. Kusahau kumewekwa ndani ya dharura katika saumu, na inaonekana si kwamba ya sunna tu, hata ya fardhi.
hata fardhi. Naam.
Ukighafilika ukala, basi ukikumbuka endelea na saumu yako madamu ulisahau. Ipo katika zile nyuzuru zetu zile
Lakini fardhi kama amefanya maksudi lazima alipe, sunna asilipe, sio deni.
fardhi. Aha.
Naam,
Hii sunna hata kama ile ya 6 Shawwal.
sio lazima alipe. Kama atakulipa analipa, lakini sio lazima, sio fardhi, sio lazima, sio deni, lazima.
Ndio.
Naam,
Sawa. Na saumu ya nadhiri
nadhiri lazima.
lazima alipe.
Naam.
Aha. Mtazamaji, ya nadhiri ni kama vile fardhi, lazima ulipe, hainaga longolongo. Mashallah, tunashukuru. Tuendelee kujifunza kupitia maswali na majibu tukiwa na Sheikh Abdul Qadir Al-Ahdal hafidhahullah, miongoni mwa wanachuoni wakubwa barani Afrika na duniani kwa ujumla. Kwa sasa tunawategemea sana, lakini kubwa Sheikh anatusaidia sana kutuweka sawa, tuwe laini nyoyo zetu kuyaendea mambo ili dini iwe nzuri na mapenzi yetu na mshikamano tuendelee kuwa nao.